Baada ya kanisa la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kuzuiliwa kuabudu na kuambiwa kwamba pakawa na kibali, basi mtoto wake atoa msimamo huu ya kwamba kama ni wakati ambao Mungu ameruhusu ya kwamba huenda maisha yetu yaishie mahali hapa, basi mimi nasema umefika, kwa sababu nachoamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anawezekana uwezo wa kunibadilisha ama kunizuia nisifanye ibada. Hayupo mwanadamu wa namna hiyo, hayupo, hajazaliwa na hata kuja azaliwe. Ikiwa sisi kuabudu kwetu ndio kumetufanya kwamba tubadilike, kumetufanya kwamba tuonekane na namna nyingi ambazo za mateso, za maumivu, ambazo kwenye upande wa jamii zilikuwa na namna nyingi za mikanganyo mingi ambazo jamii nzima ilikuwa ya kwamba mtu huyu ni mtu wa namna gani. Kila mwanadamu ambaye alikuwa kwenye upande wa jamii alikuwa ananichukia, alikuwa anachukia ya kwamba hapana, mtu mbona ni mwovu sana. Lakini baada ya kukutana mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, amekuwa ni sababu ya kubadilisha ufahamu na hata jamii kwa sasa kuanza kufurahia. Lakini leo ndo serikali hii ambayo inakuja kuzuia kuabudu. Niseme ya kwamba kama ni wakati ambao sasa maisha yangu, kama ni wakati ambao maisha yangu na wakati ambao Mungu ataruhusu eza niweze kuishia hapo, umefika. Mwanadamu wa kunizuia kuabudu hayupo, hajazaliwa na hata kuja azaliwe. Kama kuabudu kwangu ndio kunifanya kwamba niwe na tija kwenye upande wa jamii, kama kuabudu kwangu ndio kunifanya kwamba niweze kuwa baraka kwenye upande wa jamii, kama kuabudu kwangu ndio kunifanya kwamba niweze kuwa ni mtu ambaye nagusa maisha ya watu, kama kuabudu kwangu ndio kunifanya kwamba niweze kuonekana mahali penye tabia zote chafu na tabia mbaya, basi Mungu huyu aliyenifanya hivyo sitaweza kuacha kumwabudu. Kwa hiyo niwape tu msimamo ya kwamba serikali, niwape tu msimamo ya kwamba mimi kuabudu siachi kuabudu, kwa sababu Baba Mbarikiwa ambaye mnasema ya kwamba kuabudu hata leta kibali, alifuatia usajili, kaenda Dodoma mara nyingi, nyaraka nazo nyingi sana ambazo ameingia kwa msajili, lakini mlimzungusha mahakamani, mlimzungusha Dodoma kupata usajili. Bado alikata barua ya kuona waziri mambo ya ndani, lakini bado barua yake kufanikiwa kuonana naye, lakini vyote vielezwa navyo, lakini bado mmemfunga yeye. Hamjaishia hapo. Jumapili ya leo tarehe 15, tarehe 15 ya leo mama kuwazuia ama kuzuia kambi kuu isiweze kuabudu. Mimi nipo Chato hapa, naabudu Chato hapa Kaskazi Chato. Nipo mtaa wa Kalema, jina langu naitwa Yusufu Maendeka. Nitazidi kuabudu na kwa madamu kunijua kuabudu. Yaani kama ni wakati wa Mungu ameruhusu kuondoka, basi umefika. Ila kuabudu siachi. Siwezi nikaacha kuabudu, siwezi nikaacha kuabudu. Nyie sio Mungu bwana, nyie sio Mungu. Ni watu wa kawaida sana ambao bila shaka wamezaliwa, lakini kwa uovu mnaofanya maonezi yote hayo, naamini ya kwamba Mungu ataweza kunyamaza. Kama Mungu kweli amekusudia kutuacha, basi Mungu atuache, lakini tujuaga ya kwamba tuipigania haki na utu. Tulikuabudu Mungu alitufundisha kupigania haki na utu. Wewe Mungu unatubadilisha, unatutoa kwenye upande wa mazingira yote machafu na maeneo yote ya uhalifu ambayo kwenye jamii yalikuwa yamekanganywa mingi, yalikuwa namna nyingi ambazo zilikuwa zipendezi. Ukaamua kutubadilisha, leo tumekuwa baraka. Leo tumeanza kujitegemea sisi wenyewe, hatushuhudii mabaya kwenye upande wa jamii. Wewe Mungu utakuabudu sana. Sasa nikusomee msimamo wangu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 19. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni nyinyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuyaona na kuyasikia. Maana sisi hatuwezi tukaacha kuyanena mambo tuyaona na kuyasikia. Je, ni haki mbele za Mungu kuwatii ninyi kuliko Mungu? Ni haki mbele za Mungu kuwatii nyinyi serikali kuliko Mungu? Ni haki mbele za Mungu kuwatii nyinyi polisi kuliko Mungu? Huyo Mungu aliyetubadilisha, ambaye tumeuona uwezo wake na wema wake juu ya maisha yetu, tumeona namna nyingi juu ya maisha yetu, tumeona ile namna ya badiliko kubwa ambalo zamani hatukuwahi kuamini ya kwamba mwanadamu anaweza kaishi basi kufanya uhalifu. Sasa leo huyo Mungu ambaye tubadilisha tuliamua kupitia Mbarikiwa Mwakipesile. Je, ni haki kuto kunena mambo kuwasikiliza nini? Ni haki? Sitaacha kuabudu, sitaacha kuabudu. Yaani kweli sitii mamlaka, sitii mamlaka. Mamlaka tunaitii katika mema, katika mema. Ikiwa tutatenda uovu tuna haki ya kutii mamlaka, lakini katika mabaya hatuwezi kutoa ushirika kuitii mamlaka, hatuwezi. Kwa hiyo siwezi nikaacha kufanya ibada, siwezi nikaacha kuabudu kwa namna yote ile. Nitaendelea kuabudu kwa sababu ya Mungu alinisaidia, lakini kitendo cha kuzuia kuabudu hicho mimi siache mpaka nafariki, siache. Kama ni wakati ama muda ambao Mungu aisa ameruhusu ya kwamba kwenye maisha yetu siweze kuwepo, basi wakati umefika. Naishi Chato mahali hapa, kuabudu siwezi nikaacha kuabudu. Serikali, mimi niseme ya kwamba kama kweli hatujakutana kizazi ambacho Biblia likiandika, basi ni kizazi hiki. Siwezi nikaacha kuabudu. Ni haki mbele za Mungu kuwatii ninyi kuliko Mungu. Anasema hukumuni ninyi wenyewe, hukumuni ninyi wenyewe. Nikusoma tena Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari Wa 29, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Matendo ya Mitume 5:29, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu aliyetuumba, ambaye kila mwanadamu awe ni rais awe ni askari ameumbwa na Mungu huyo. Imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu huyo askari rais, ambaye bila shaka ni cheo tu ambacho bila shaka hata mimi pia naweza kapena nikipata cheo hicho, lakini siwezi nikamtii katika uovu, nitamtii katika mema tu. Msimamo wangu kuabudu siwezi nikaacha, siwezi nikaacha kufanya ibada. Mmemfunga baba yangu Mbarikiwa kwa bila kosa lolote lile, mmemfunga Mbarikiwa bila kosa. Mmeona ya kwamba sasa wakati wa Eza wakuta kutoka ile rufaa inataka kupatikana. Sasa mkaona ya kwamba Eza anapokuja kutoka kanisa limetawanyika, na sio kuzungumza uovu wenu. Nasema ya kwamba nitaendelea kuabudu, nitaendelea kukemea uovu, nitaendelea kusomea maandiko katika kitabu cha Isaya 58:1 nasema, piga kelele usiache, uambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Piga kelele usiache, umwambie kila mtu uovu na makosa anayoyafanya. Hiyo ndio Injili. Katika Isaya hii 1 sura ya 17 inasema, Isaya 1:17, nitaendelea kusimamia haya na ndio najua ndio Injili. Sitaacha kuabudu na kuweza kusimamia haya ambayo Mungu ndo aliniagiza. Isaya 1:17 Biblia inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Hii ndo Injili na ndo maana ya wokovu na ndo maana ya kuitwa Mkristo na ndo maana ya kuitwa mtu uliyeokoka. Hii ndo maana yake. Nje na hapo sioni ya kwamba kama nitakuwa nimeokoka kama ni mhubiri. Kwa hiyo mimi sitaacha kuabudu na kukemea uovu popote ambapo utaonekana. Ikiwa Mungu amenibadilisha ile namna na ule uwezo wake ambao amenibadilisha kupitia maisha yangu, kupitia baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile, kwa Biblia hii na neno lake, huyo Mungu nitamtangaza kusema ya kwamba Mungu hataki dhuluma, hataki uovu, hataki kuonewa mtu, hataki kufanya hiki, anataka kutenda mema na kuishi maisha yake. Kwa hiyo kuabudu siachi, sitawatii wanadamu, kwa Mungu aliyenisaidia, aliyenibadilisha aliyekuwa naumwa jino leo nimeacha kuumwa tena, aliyenibadilisha ni kijana ambaye binti siwezi nikazini naye, sina matabia yote chafu, sionekani kwenye vijua vyote vile, sionekani kwenye matendo yote mabaya, sionekani popote alipo mema ndipo naonekana. Huyo Mungu aliyebadilisha ufahamu wake kiwango hicho, huyo nitaendelea kumwabudu kwa moyo wote, sitaweza kuacha kuabudu kwa namna yote. Serikali nawaambia tena, mimi hapa Yusufu Mahendeka sitaweza kuacha kuabudu, sitaweza kuacha kuabudu, sitaweza kuacha kuabudu kwa jina la Yesu. Sitaweza kuabudu kwa jina la Yesu, sitaweza kuabudu. Mungu aliyeniumba, aliyenileta mahali hapa, aliyebadilisha ufahamu wangu na mtazamo juu ya uovu aina yoyote ule, huyu Mungu nitaendelea kumwabudu kwa moyo wote. Sitaweza kuacha kuabudu kwa kitisho, kwa mapigo, kwa hatari yoyote. Hakuna mwanadamu ambaye atanifanya niweze kuwa muovu, kunibadilisha niishi maisha ya uovu, hayupo. Bado nitaendelea kukemea uovu na kupinga dhuluma kwa njia yoyote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.